Sisi pamoja na wenzangu ambao tuko katika ofisi hii, sisi ofisi tulikabidhiwa pale makao makuu pale Nane Nane stendi ya mabasi. Miaka 10 chama ilikuwa mikononi mwa watu tu, hata ofisi hazipo. Lakini tulipokabidhiwa mimi na timu yangu, mjumbe wa kamati ya endaji ndugu Kutuba pamoja na Matayo na mshirika wetu hapa, mlezi wetu ametupa ushirikiano mkubwa mpaka tumefika mahali hapa. Lakini tumefanya ushirikiano mkubwa sana na serikali. Tumejaribu kwenda chama hiki, wakati sisi tunaingia chama hiki ilikuwa inahudumiwa na wilaya kama tatu, wilaya ya Mvomero, Kilosa pamoja na Morogoro vijijini. Lakini sisi baada ya kuingia tumejitahidi sana kuwaunganisha wafugaji. Wilaya za kifugaji katika nchi hii tuna wilaya 115. Na mpaka tunapoongea mchana huu zaidi tumeshafika zaidi ya wilaya 90. Na katika huu uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi huu, mwezi wa 4, itahudhuriwa na wajumbe 741. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa na maandalizi makubwa yanaendelea. Katibu wangu anafanya kazi kubwa kuhakikisha kuweka lobbying zote, na ndugu zangu wajumbe wa tume ya uchaguzi pia wanafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia mzee wetu hapa ni mtu wa makamu mwenye umri mkubwa, lakini Mungu amemwezesha afya njema kuweza kuja kusimamia shughuli hii pamoja na mzee wetu Kifuko pamoja na Malango hapa, na mlezi naye anatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo matarajio ni makubwa, lakini kwa upande wa serikali tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka serikalini. Kwa kweli mimi nashukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa bajeti ya mwaka 22, 23 na 24 tumepokea pesa nyingi sana. Kwa upande wa madawa ya mifugo tumepokea lita 52,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 na tayari madawa hayo yamesambazwa kwenye majosho yote nchini. Lakini pia halmashauri 8 zimepokea madume 361 zimegawa kwenye vikundi vya wafugaji, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Lakini serikali imejenga majosho 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.3 katika maeneo mbalimbali hapo nchini. Kwa hiyo ukiangalia kazi imefanyika ni kubwa, lakini tumejengewa majosho 257 nchi nzima. Juzi tu nilikuwa Msomera kule Handeni, ambapo wafugaji wanahamishwa kutoka Tanga kwenda pale Msomera, yamejengwa majosho 7 na mabao mawili makubwa ambao huduma za mifugo zinaendelea vizuri sana. Lakini mbegu za malisho za mifugo tumepokea, wafugaji wamepokea jumla ya tani 20 kutoka serikalini. Jinkao tani 20 na Rhodes tani 5.4. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kwa upande wa serikali, na hata ukiangalia kwa mauzo ya nje katika wizara yetu tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mwaka 22/23 tulianza na bajeti ya shilingi bilioni 169, na hivi sasa bajeti ya 24 tulipata bajeti ya shilingi bilioni 200, bilioni 295. Ukiangalia hata mikopo kwa wafugaji, wafugaji wamepokea wafugaji wapatao 8,413 wamepokea mikopo kutoka kwenye mabenki mbalimbali na kutuwezesha wizara hii ya mifugo na uvuvi kuuza chakula, kuuza mazao yatokanayo na mifugo nje ya nchi zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 50. Kwa maana hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa. Kwa upande wa kwetu wa chama tunatarajia kama tutapewa ridhaa ya kurudi tena, tunatarajia sasa kujenga makao makuu ya chama cha wafugaji. Lakini kikubwa sana tunahitaji sasa tupate benki kubwa ya wafugaji ambayo mimi natamani kila mfugaji sasa atapata hisa moja kwa ng'ombe moja, kwa sababu tunatarajia kusajili wafugaji wapatao milioni 4. Wafugaji wapatao milioni 4, kila mmoja akichangia ng'ombe moja moja, ndio maana tutakuwa na shilingi trilioni 1.2. Kwa maana hiyo sasa kutakuwa hakuna sababu nyingine ya kwenda kutafuta mikopo kule sasa mbali. Sisi tutajikopesha wenyewe kupitia benki ya kwetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi ni washukuru, lakini na wazee wangu niwaambie, sisi kama upande wa chama tumejipanga vizuri, kwa sababu wafugaji ni watu ambao hawana maneno mengi. Umeona ndugu yangu hapa Lemosai chifu kutoka kule Morogoro yupo hapa, katibu mkuu wangu yupo, lakini huyu kijana nani Katibu wa nani wa Morogoro vijijini naye amegombea ukatibu mkuu, tuko naye hapa, sisi hatuna magomvi, amegombea na katibu wangu. Sasa nilikuwa namwambia bwana mzee, kazi iliyofanyika ni kubwa. Wafugaji wanaweza wakakuadhibu na sisi hatupendi waadhibiwe, maki kura ambazo zitakazopigwa ni nyingi, ni sawa na kama unataka kuzuia mchanga kwa kutumia mkono, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana. Nafikiri nyie wote waandishi wa habari ni mashahidi kabisa. Mimi na katibu wangu pamoja na timu yangu tumekabidhiwa jukumu la kusimamia chama baada ya kutokea changamoto mwenyekiti aliyekuwepo kuondolewa mwaka 22 mwezi wa 12. Tukaanza kazi rasmi mwaka 2023. Tulipoingia sisi, kazi kubwa tuliyofanya, tumeamua kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya wafugaji na kuwaasa, na bahati nzuri tumesafiri na wewe katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya za Kilosa, tumekwenda kule Kilindi, Tanga, Handeni, tumekwenda kule Mtwara, tumekwenda Ruvuma, tumekwenda Liwale. Tumezungumza na wafugaji kwa nia nzuri na kuwaasa waache mara moja mapigano ya kupigana kati ya wakulima na wafugaji. Kwa mfano mimi natoka kanda ya Ziwa, nikawaambia sisi natoka kanda ya Ziwa, ni wafugaji na ni wakulima, mapigano hamna. Ninaombeni sana tuachane na hiyo zana ya vita kati ya wakulima na wafugaji. Kwa kweli mpaka sasa hivi kwa mwaka huu hatujapokea ripoti yoyote kwamba kuna mgogoro. Hata mwaka jana tulipata matukio machache, hayawezi kufika 4. Lakini kuanzia mwaka huu mpaka hivi sasa mwezi wa 3 hakuna ripoti yoyote ambayo imetolewa. Ijapokuwa nimeona leo kwenye mtandao kuna ng'ombe zimekatwa panga kama kule Handeni leo tu, lakini kwa muda wote hatujawahi kupata ripoti kama hiyo. Lakini tayari watu wetu wako wanashughulikia kuhakikisha kwamba wanaweka mambo yako sawa. Lakini kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, lakini tumeweka kuzuri. Lakini na kuwaasa wafugaji wasiingize mifugo kwenye hifadhi za taifa, kwa sababu ukiangalia kwenye ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015 na 25 Chama cha Mapinduzi kimesema watahakikisha watapokea watalii wapatao milioni 1.5 hadi milioni 6 ifikapo mwaka 2025. Na ndio maana naona hata wafugaji wanatoka Ngorongoro wanapelekwa kule Msomera, wanajengewa nyumba nzuri sana. Nimekuta pale wafugaji wengine wana miaka 70, nikawa nawatania kwamba yaani mna bahati mzuri. Serikali ya awamu ya 6 imefanya kazi kubwa kuwahamisha wafugaji kutoka Ngorongoro na kuwapeleka Msomera na kuwajengea nyumba nzuri na kuwapa hati. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Lakini pia na waziri wetu Ulega, kazi anayofanya ni kubwa sana. Anafanya kazi kubwa na mnaona hata ni nyinyi, hata kwa awamu hii, hata kwenye bodi ya ranchi ya taifa, na mimi nimeingia ni mjumbe wa bodi, na tumewaambia wafugaji kwenye mikutano yangu yote niliyokwisha fika, nikwambie kama kuna wafugaji ambao wanahitaji mashamba, naombeni tuwasiliane na ofisi ya makao makuu ya chama cha wafugaji, tuwapeni utaratibu jinsi ya kuomba mashamba ili tuhakikishe migogoro ya wakulima na wafugaji inatoweka, migogoro ya wafugaji na wahifadhi inakuwa ni historia katika nchi hii. Kwa sababu pia ukiangalia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 46 kifungu namba 38 anasema sekta ya mifugo ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Kwa maana hiyo sisi sote tunategemeana. Hakuna wafugaji wasipoingiza mifugo kwenye hifadhi za taifa, wasipoingiza kwenye maeneo ya mashamba ya wananchi, lakini na sisi pia tunahitaji tutengewe maeneo, kwa sababu ilani inajieleza kwamba sekta ya mifugo ni sekta muhimu na wafugaji watatengewa maeneo ya kulishia mifugo yao na kupatiwa pembejeo. Na kweli Mheshimiwa Rais ameyatekeleza hayo. Na ukiangalia pale Mwanza Mwabuki pale kuna ng'ombe zaidi ya 500 zimenunuliwa kutoka Uganda kwa ajili ya kuja kuzalisha mbegu na kuuza kwa wafugaji. Lakini hapo Kongo pia zililetwa ng'ombe 1000 zimenunuliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzalisha mbegu na kuuza mbegu nzuri kwa wafugaji. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niwaambieni na wafugaji, naona machifu wako hapa wanasikia ambacho nitaongea. Kama tumepewa mwaka mmoja tumefanya hayo, tuna matarajio makubwa sana. Na katibu wangu ni kijana mdogo sana, lakini anajitahidi kufanya kazi kubwa na kunishauri pamoja na wajumbe wa kamati tendaji na wazee wetu hao wakina mzee Kifuku, yeye ni mjumbe wa kamati ya migogoro na malisho ya mifugo, na ndugu yake mkulima anayependa penda makesi huyu. Kwa hiyo kazi inafanyika ni kubwa, lakini tuna imani kama tutaweza kurudi, kazi itakayofanyika ni kama tsunami. Kama tumepewa mwaka mmoja, ofisi unakuta ofisi kama hii, magari tunayo mawili na mengine yako majini yanakuja. Sisi hatutaki maneno sijui mimi ni profesa ni nini. Yaani masuala ya ng'ombe haihitaji elimu kubwa.
Yaani ng'ombe, yani ni uwezo wa mtu wa kuweza kuendesha biashara zake. Kwa hiyo tumejipanga na tuna imani kubwa wanachama wetu watatupa kura za kutosha, kwa sababu kwanza, lakini pia tumehama kutoka kwenye kadi za karatasi hadi kuja kwenye kadi za elektroniki. Wafugaji wetu walipata changamoto nyingi sana, walikuwa wanaibiwa sana, lakini leo mfugaji anasajiliwa kwa njia ya elektroniki kwenye mfumo, anapeleka hela benki mwenyewe, na sisi hapa makao makuu hakuna mtu anayeshika pesa. Kwa hiyo shughuli zinakwenda kitaalamu zaidi. Kwa maana hiyo, nina imani kubwa kazi zitakwenda vizuri. Asante.
Kwa kifupi sana, kwa sababu muda bado unaendelea mpaka kwenye saa 11 lakini ndio tutasitisha upokeaji wa fomu. Lakini mpaka sasa hivi kwa nafasi ya mwenyekiti waliorejesha fomu mpaka sasa ni watiania 6 mpaka sasa, na hii mimi naweza kusema huenda wakaongezeka kwa sababu hatujajua, wengine wame download kwenye mtandao huko. Wanachama wetu tuliwapelekea hizo fomu wajaze, watazirudisha. Kwa hiyo sisi tutakapofikia saa 11 ndio tutajua hakika kwenye nafasi ya wenyekiti wamechukua wangapi na wangapi wamerudisha. Lakini mpaka sasa hivi ni watu 6, wanachama wetu 6 ndio wamerejesha hizi fomu. Na kwa nafasi hii ya makamu mwenyekiti mpaka sasa tuna fomu 2 ambazo zimerejeshwa, na kwa nafasi ya katibu mkuu mpaka sasa waliochukua na kurejesha fomu ni wawili. Kuna Matayo Daniel ambaye ndio katibu mkuu aliyepo sasa, na kuna Mseremu, hao ndio ambao mpaka sasa hivi tumepokea fomu zao. Kwa upande wa naibu katibu mkuu na penyewe tumepokea fomu 2, ya katibu aliyepo ndugu Ali yamerejesha fomu. Hali kadhalika kuna Masanja Mboi na yamerejesha fomu. Na kwa nafasi pia ya mweka hazina tumepokea wanachama wetu wawili wamerejesha fomu. Mweka hazina aliyepo na mwingine tena, na nadhani mpaka saa 11 tunaweza tukawapa taarifa kamili, ila kwa kifupi sana kwa nafasi hizo ndizo ambazo watu wamerejesha fomu. Lakini pia wamerejesha fomu za nafasi za wajumbe wa kamati tendaji. Chama chetu kina kanda 8 za kifugaji. Kanda zote hizi 8 nimeona karibu kila mahali wajumbe wa kamati tendaji wamerejesha mmoja mmoja, na wengine wamerejesha wawili kwenye kanda zingine. Kwa wastani hatuwezi kuwa na figa sahihi kwa sababu bado muda unaruhusu watu kuchukua fomu na kurudisha. Kwa hiyo mpaka itakapofika saa 11 tutakuwa tumepata usahihi wangapi wamerudisha. Lakini kingine ambacho tumekuwa tukisisitiza kila mara kwa wanachama wetu, na ninapenda nirudie kwa sababu muda huu ni muda wa mwisho sana. Huko wanako jinadi ni vyema wakaendelea kuzingatia maadili ya chama chetu. Watengeneze kampeni za kistaarabu, wajenge wanachama wetu, kwa sababu watakapoendesha kampeni zenye mwelekeo mbaya watawagawa wanachama hawa, na mwisho wa siku ndio wanakuja kuwaongoza hawa. Na kwa kiongozi ambaye atakuwa ametengeneza makundi na makovu mabaya, maana yake itamchukua muda mrefu kuwarudisha watu pamoja na baadaye tena aanze kuwaletea maendeleo. Hii itakuwa ni kazi ngumu. Na sisi kama tume tumejipanga kuhakikisha uchaguzi utafanyika kwa uhuru kabisa na kwa haki kabisa kwa wanachama wetu. Na tuhakikishie tu, kwa sababu huenda watu wengine wakaona ni namna gani. Mfano kama kwenye nafasi hizi zote unazoziona nafasi 5 za kitaifa, kwa katiba yetu inaelekeza, tena hili ni swala la kikatiba wala sio kanuni, inaelekeza hata kama wangeomba wanachama wetu 20, mwisho wa siku ni lazima mkae mchakate mrudishe majina 3. Kwa hiyo hili watakapoona wengine pia majina yao hayakurudi wakaanza kulalamika, mimi nitapata mashaka sana kama kweli hao ni wanachama wa chama cha wafugaji. Lakini kama ni watu ambao ni wanachama na wanajua utamaduni huu tulijiwekea kikatiba, Wanayo wajibu mkubwa sana wa kujiandaa kupokea hayo, kwamba inawezekana pia wasiteuliwe kwa vigezo ambavyo vimewekwa na kanuni ambazo zimewekwa, na hilo haliwezi kuwa lawama, maana nafasi mwisho wa siku inayogombaniwa ni moja tu na atakayepatikana ni mmoja tu. Kwa hiyo mimi nizungumze kwa kifupi sana, labda kama wako wajumbe hawa wanataka kuongezea chochote anaweza kufanya hivyo baadaye.
Mwenyekiti, sema pengine wito wako kwa tunafahamu kwenye chaguzi hizi, pengine uchaguzi wowote ule, swala la vurugu, migongano migongano ni kawaida sana. Pengine unawahakikisha nini wafugaji swala zima la uchaguzi, mwenendo, kwamba swala la demokrasia na nini, wahakikishie wafugaji kwamba hakuna upendeleo wala chochote kile, kwamba uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa katiba yenu inayoongoza.
Kwanza tu niseme hivi, tumezungumza hilo toka mwanzo kwamba uchaguzi wetu, wanachama wetu na wafugaji nchi nzima wajue uchaguzi huu unafanyika kwa haki, hakuna upendeleo wowote utakaofanyika kwa mtu yoyote. Na zaidi ya yote ambacho mimi nataka niseme kwa wanachama wetu, hatuamini kama tutavunja katiba yetu na kanuni zetu tulizojiwekea. Sijui ni kwa maslahi ya nani, kwa sababu karibia wote hao wanaochukua fomu hapa wote tunafahamiana, na hata wao pia wanajifahamu ni watu wa namna gani. Kwa hiyo haiwezi ikawa shida sana sisi namna ya kuwachuja na hatimaye labda kwenda kupata watu watatu watakaoweza kushindana kwenye kila nafasi moja. Na niwaombe tu wafugaji kama wako wanatusikiliza huko, wao tarehe 8 wafike Dodoma ili waje watimize takwa lao la kikatiba na haki yao ya kuchagua viongozi wanaotaka wawaongoze. Na mimi nikuhakikishie tumejipanga kabisa kiusalama, tuko vizuri. Siamini kabisa kama kutatokea fujo, kwa sababu hata mpaka sasa hivi kwenye hizi kampeni zinazoendelea hakuna fujo zozote zilizoripotiwa zaidi ya maneno ya utani. Kama mnavyojua ndugu zetu hawa wafugaji wana utani mwingi, na hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambako tumepokea taarifa za uvunjifu wa amani, kwa sababu ukiona kwa mfano tumeona wafugaji wengine humu kwenye fomu za udhamini, amemdhamini mgombea huyu ama yule kwa upendo, kwa sababu si swala ambalo limekatazwa, kwa maana anaweza kumdhamini huyu akamdhamini huyu, na hata nimeona fomu moja wagombea wenyewe wamedhaminiana. Kwa hiyo mimi naamini hili ni swala la upendo kabisa, ni swala la upendo na ni la mfano mno. Na nimeona hiyo kwenye nafasi ya mwenyekiti mmoja kamdhamini mwenyekiti mwenzie anagombea. Kwa hiyo siamini kama kuna chuki sana labda namna gani ya kuwapata viongozi. Mimi naamini tuko vizuri.